Ukitizama kwa hali ambavyo imekuwa, lakini
Kuna tukio Haji Manara anaingia katikati ya uwanja, mwamuzi amekataa kwamba lile si bao. Ni kwamba ilikuwa ni offside. Kadi ya manjano kwa Haji Manara. Burudani ya aina yake. Kwa hiyo kwa wale ambao wako nyumbani na wanafuatilia kupitia Global TV, nafikiri ni burudani ya kipekee hapa uwanja wa Mkapa. Bao limekataliwa, lakini hata movement wakati inafanyika Malko, wakati Machinga anakwenda kupokea ile pass, alionekana kabisa kama yupo katika mtego wa kuotea. Tani kusherehekea mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, lakini pia baadaye pia kuna mchezo hapa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga Africa watakuwa wanacheza dhidi ya KMC. Haji Manara amemfuata Force Official, anaambia mbona kama mmenionea ile kadi namna gani? Na alisema leo anakuja kucheza.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.